Vipi, karibu mtazamaji wa Mtanange TV, tuendelee kuzungumza michezo kwa kubwa zaidi. Langu jina ni Salome Nafsaru, nyuma kamera ni Kenny Junior. Kubwa zaidi hapa tuko na Madam Eliza, shabiki na mwanachama wa Young Africans. Imekuwa muda mrefu kidogo hatujazungumza naye toka masuala mazima ya usajili chao cha Young Africans, lakini pia hadi wanachukua ubingwa kidogo alipata changamoto ya kuwepo. Hivyo leo tuna tena kuzungumza naye mambo kadha wa kadha. Eliza, vipi madam?
Safi kabisa.
Mzima.
Mimi mzima.
Pole kwanza na yaliyokukuta, changamoto za kifamilia.
Asante, yote ni ya Mungu. Mungu ndo mpangaji wa kila kitu. Si binadamu tunaweza tukapanga kitu alafu Mungu akakataa. Kwa hiyo yote kwa yote ni pende kuambia wasikilizaji na wafuatiliaji wa Mtanange TV ambao walikuwa wananifuatilia kupitia Mtanange TV ya kwamba sikuwepo kwa muda wa wiki kadhaa kwa sababu nilifiwa na babangu. Mechi ya mwisho niliyoshuhudia ilikuwa ni mechi ya Young Africans dhidi ya Dodoma pale Zanzibar. Baada ya hapo nikawa nimepata taarifa ya kufiwa mzee wangu, nikaondoka kwenda nyumbani. Kwa hiyo sasa hivi nimerudi, tutakuwa pamoja, waendelee kufuatilia Mtanange TV.
Sawa, tuanze kwa hapa. Ubingwa ulichukuliwa ukiwa haupo, lakini mchango wako mkubwa tuliushuhudia kwenye kile ambacho kilikuwa kinaendelea, lakini sasa hivi ni season nyingine inatazamiwa hapo mbele. Sajili mbalimbali zimeanza kufanyika kwenye kikosi chako cha Young Africans. Tuanzie hapo kwenye sajili ambazo umezifuatilia kwanza, sajili ambazo zimefanyika kwenye kikosi chako hadi sasa hivi, umeridhika na unaona Young Africans inayokuja itakuwa ni Yanga aina gani? Kabla hatujamzungumza mchezaji mmoja, kuna Musa Bala Conte Lassine Kouma ametoa kwenye Young Africans.
Za uongozi wa Young Africans kwa kuweza kutambua wachezaji eneo ambayo baadhi ya wachezaji wameondoka, hasa kwenye eneo la Khalid Aucho. Kila mtu ndo bado anazungumzia na watu kwenye ile eneo kutokana na kwamba hawajamtazama huyo mchezaji au bado hajaprove kwenye kikosi cha Young Africans kuweza kujua ataweza kuvivaa viatu vya Khalid Aucho ama la. Kwa hiyo mimi nidhani Africans kubeba ubingwa sio kwamba yeye hakuwa na mapungufu, alikuwa na mengi tu, lakini ni vile ambavyo mshindwa kutambua mapungufu ya Young Africans yako eneo gani ili waweze kunufaika nayo. Mwisho wa siku Young Africans akaweza kutetea mataji yake yote na akaweza kupambana na kubakiza mataji yake yote aliyokuwa ameyachukua msimu uliopita. Tunamshukuru Mungu, lakini pia ni mwendelezo wa kufanya usajili ili kuweza kuboresha kwenye maeneo yote ambayo yalikuwa na upungufu, kuhakikisha kwamba tunatetea mataji yetu yote katika michuano ya ndani na hata michuano ya kimataifa tunaweza kufanya vizuri, eneo ambalo limekuwa linatusumbua mara nyingi kwenye michuano ya kimataifa tumekuwa tukipata changamoto. Kwa hiyo usajili unaoendelea ni usajili ambao tunahakikisha au tutahakikisha kwamba tunaweza kwenda kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, hasa dhidi ya ukanda wa kaskazini ambao umekuwa unaonekana kama mwiba mchungu kwenye michuano ya kimataifa, kwamba unapokutana na timu kutoka ukanda wa kaskazini imekuwa ni changamoto sana kuzitoa moja kwa moja. Kwa hiyo mpaka uwe na kikosi kweli au yani ujue jinsi ya kucheza mpaka ndani ya uwanja kuweza kuwatoa timu za ukanda wa kaskazini. Kwa hiyo mimi nawapongeza uongozi wa Young Africans, hasa Engineer Hersi kwa utulivu wa kichwa chake kuweza kufuatilia wachezaji na au eneo lipi ambalo linahitaji maboresho zaidi
Zipi walikuwa nacho msimu
kutetea mataji yetu na michuano kufanya vizuri.
Umezungumzia kuhusiana na kuondoka kwa Khalid Aucho kwenye kikosi cha Young Africans. Swali ni kwamba ndio wako wangemwachia
usajili
amekionyesha
mwamba
wake tayari
zinataka kufanya maboresho
ameingia mjini. Unadhani ni kwa Yanga kumwachia mchezaji
kinachohitajika
atatiki ama
Kila usajili kuwa beti, hata Khalid Aucho alivyokuwa anakuja Young Africans hamna aliyetarajia kama atakuja kufanya vizuri, lakini yote kwa yote aliweza kumaintain mazoezi yake na kumaintain muda wake, akaweza kufanya vizuri kwenye kikosi cha Young Africans Tanzania, na watu wengi hawakutamani kuondoka, lakini kila mchezaji anakuja na kuondoka, hamna mchezaji anayekuja kufia ya Young Africans.
nafikiri
Kwa hiyo mimi nadhani tunamtakia kila laheri kokote anakoenda, na pia tunamkaribisha muda kama akihitaji kurudi, na wachezaji ambao kuvaa viatu vya
ndoto ya kila timu
wao ili waweze kuisaidia klabu ya Young Africans.
kifanya
ili kuja kutetea nembo ya Young Africans, tuweze kuyabakiza mataji yetu yote na tuweze kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa.
Ukiachana na Aucho, kuna wachezaji kadhaa pia waliondoka kwenye kikosi wamepewa mkono wa yani thank you. Tunamzungumzia Mwamba wa Lusaka, Clatous Chota Chama pia, lakini pia bila kusahau
Nafasi yake kwa
Kennedy Musonda pia thank you. Na wachezaji ilikuwa ni sahihi hivyo sasa hivi Young Africans wapa mkono wa kwaheri kwa project ambayo
Of course ni wakati sahihi kwa sababu tayari wameshaondoka, lakini pia wangebaki walikuwa ni sahihi pia kubaki, lakini kwa kuwa wameshaondoka ni sahihi kuondoka kutokana na mahitaji tunayoyahitaji kwa msimu unapoenda kuanza, hasa kwenye michuano ya kimataifa, kwa sababu ndani tunaonekana kama tumeisha pamudu. Tunachokipambania sana ni katika michuano ya kimataifa ambayo imekuwa inatupatia changamoto sana. Kwa hiyo mimi nadhani uongozi kuachana na hao wachezaji ni muda sahihi, kwa sababu tunachokihitaji sasa hivi ni mwendo wa mchaka mchaka kukimbizana na vilabu vyote barani Afrika. Nikisema barani Afrika ina maana unaanzia Tanzania na hata michuano ya kimataifa. Kwa hiyo mimi nadhani wachezaji wote walioondoka tunawatakia kila laheri kule wanakoenda, wakaweze kufanya vizuri kwenye timu zao mpya, na sisi tunaowakaribisha waweze kupambania logo ya Young Africans na kwenye michuano ya kimataifa tuweze kufanya vizuri.
Tuzungumzie usajili ambao ni maingizo mapya kwa upande wa Young Africans, namna ambavyo mwafikia na yataenda kuongeza nini. Tuanze kwanza na kocha mkuu kwenye kikosi. Ameondoka kocha ambaye aliwapa ubingwa, lakini mkampa mkono wa kwaheri. Amekuja kocha mpya, umemfuatilia na unadhani ni sana kusimama na nyie na Young Africans mlikuwa sahihi kumwachia kocha ambaye aliwapa nyie ubingwa?
Sijawahi kuamini katika kocha mbovu, lakini pia duniani kote kuna kocha anaipatia timu ubingwa lakini bado anafukuzwa. Kwa nini? Unakuwa umechukua ubingwa lakini mapungufu yanakuwa yapo. Pengine unakuwa umechukua ubingwa kutokana na ubora wa wachezaji. Young Africans ndio timu ambayo imekuwa imetimua makocha wengi kwenye msimu mmoja, lakini bado wakaweza kumaintain na wakaweza kubeba ubingwa, kitu ambacho huwa sio rahisi sana kwa vilabu vingine, kwamba umeshatimua kocha wa kwanza, kocha wa pili, kocha wa tatu, mpaka kocha wa nne unamleta, na unamleta kocha katikati ya michuano inaendelea, aidha kwenye michuano ya kimataifa au kwenye michuano ya ndani, lakini bado kikosi kikaweza kumaintain na kuweza kufanya vizuri kutetea mataji yake. Kwa hiyo mimi nadhani ni wapongeze sana Young Africans kuanzia uongozi mpaka benchi la ufundi na wachezaji kwa kadri walivyojituma kutokana na sintofahamu ambazo zilikuwepo kwenye ligi yetu, lakini bado wakaweza kupambana na kuweza kubakiza mataji yote ya ndani waliokuwa wameyashikilia. Wanatakiwa kutambua ligi na timu 16. Timu 16 miongoni mwa vilabu vyote karibu takriban 15 vimefungwa na Young Africans. Tunaongeza vilabu vitatu. Vilabu vitatu vinakamilika vilabu 18 vilivyofungwa na Young Africans. Klabu ya 16 ni klabu ya TFF imefungwa na Young Africans. Bodi ya ligi na yenyewe ilitengeneza timu yao, wamefungwa na Young Africans. Mamlaka za marefari na wao walitengeneza timu yao, wamefungwa na Young Africans. Kumbe sasa Young Africans alikuwa hapambani na vilabu 15 tu, alikuwa anapambana na vilabu 15 na mamlaka zinazohusika na michezo ndani, hasa kwenye mpira. Amezifunga TFF, bodi ya ligi na mamlaka za marefa. Kwa hiyo mimi nadhani kwa kile ambacho Young Africans amekifanya kwenye msimu mzima itaenda kuwa ni ngumu kwenye msimu unaofuata, kwa sababu ndo ameshajitengenezea mazingira ambayo ni magumu kutokana na kwamba yeye alichokifanya kupinga hatuchezi, mambo kibao yaliyotokea na sintofahamu zilizojitokeza kwenye ligi ya Tanzania hasa kwenye dabi, ndio kitu pekee kitakachofanya mechi za Young Africans za msimu kesho kuwa ngumu kutokana na kile ambacho amekifanya huu msimu. Kwa hiyo mimi nadhani yote kwa yote tunajipanga, ndio maana tunaendelea kufanya maboresho kwenye kikosi chetu, kwenye benchi la ufundi kuweza kuhakikisha tunafanya vizuri zaidi ya msimu huu uliopita.
Mmoja kati ya sajili ambayo imekuja kutikisa kwa kiasi kikubwa ni Musa Bala Conte ambaye
Simba.
Pengo ni
hasa pia walitajwa
kwenye mpira
Africans. Tuzungumzie kidogo.
Kwanza unatakiwa utambue kwamba mchezaji anapokuwa anatafutwa na klabu sio kwamba huwa anatafutwa na klabu moja, hasa linapokuwa liko wazi dirisha la usajili duniani kote. Kwa hiyo mimi nadhani ni jinsi gani mwenyewe utakavyoingia kumapproach mchezaji na mpaka akakuelewa akaweza kuja kuitumikia klabu unayoisimamia. Kwa hiyo mimi nadhani Musa Bala Conte ni mchezaji ambaye alitakiwa hadi na vilabu vya Ulaya na amefanikiwa kuja kubaki kuletwa Young Africans ni kwa sababu ya approach ya aliyoifanya Engineer Hersi.
Kwa hiyo kwanza ni msaluti sana Engineer Hersi kwa kile ambacho amekuwa akikifanya. Ana moja ya spichi nzuri dhidi ya wachezaji pale anapokuwa anawahitaji kwamba ni lazima mimi nataka huyu mchezaji fulani aje acheze kwenye klabu yangu, atahakikisha mchezaji anakuja kuichezea klabu ya Young Africans. Kwa hiyo mimi nadhani ni wapongeze tu uongozi wa Young Africans, hasa Engineer Hersi kwa kile ambacho amekifanya kuweza kufanya maboresho kwenye maeneo ambayo yalikuwa yanahitaji maboresho, ili tunapoenda kuanza msimu tuwe tuko kamili katika kila eneo kuweza kuyatetea mataji yetu na hasa kwenye michuano ya kimataifa kufanya vizuri pia.
Tumalize na hili, kuna majina ya wachezaji wa ndani tambulishwa wa kikosi cha Yanga. Tumekuwa kawaida wachezaji wanatambulishwa mwisho wa siku wakienda Simba na Yanga wanashindwa kudeliver kile kitu ambacho
walikuwa wamuita
benchi na kipaji chao ni kama kwa kiasi kikubwa.
Kila
Tambulisho kwenu Ndege Casemiro, lakini pia kutoka Tabora United Hoffen Chikola. Kama hawa wachezaji kwenye ligi kuu soka Tanzania bara kwa uzuri, unadhani wataenda kuongeza kitu gani hasa?
Mimi nadhani kwa muda unaokuwa unaaminiwa na mwalimu, haijalishi ni dakika 5 mpaka 10, basi onyesha kitu. Alikuja Ibuka, hakuna aliyemwamini na bado alianza benchi moja tu, alionyesha kitu ambacho alikuwa nacho mpaka mwalimu Nabi akaweza kuamini kwenye, ikaonekana ni tegemeo hata timu ya taifa. Kwa hiyo mchezaji yeyote wa Young Africans, aidha wa nje au wa ndani, aliyepata nafasi ya kusajiliwa Young Africans, akipewa nafasi ya kuitumikia klabu ya Young Africans, haijalishi ni kwa dakika ngapi, anatakiwa aonyeshe kitu alichonacho. Anaweza asifunge au anaweza asiasisti, lakini atakapoingia akaenda kufanya mchezo ukabadilika, ndivyo atakavyompa mwalimu imani kuweza kuendelea kumwamini ili awe anamtumia kwenye kikosi cha kwanza au hata akawa mbadala wa mchezaji fulani kuliko kukaa moja kwa moja. Awepo hata kwenye eneo la benchi akiwa anategemewa kwamba fulani akitoka unaingia wewe. Kwa hiyo ni jitihada zao aidha mazoezini au pale watakapopata nafasi ya kucheza kuonesha kitu uwanjani kwenye michuano yoyote ile, waweze kuperform vizuri na kuweza kumfanya mwalimu awe na imani nao muda wote.
Hadi sasa hivi unaipa asilimia ngapi usajili wa Young Africans?
Kuwa bado hatujawaona wanacheza staili ipi au wana performance ipi uwanjani, naweza nikawapatia asilimia 40. Zitapanda kulingana na wao watakavyoanza michuano, wakaanza kuonesha vitu walivyo navyo, ndo asilimia zitakuwa zinapanda mmoja hadi mmoja.
Neno ambalo sijakuuliza ungetamani kushia, maana imekuwa muda mrefu kidogo na mengi yamejitokeza hapa katikati, hatukuwahi kuzungumza hadi sasa hivi.
Mimi kitu ambacho nitapenda kuambia wanachama na mashabiki wa Young Africans ni waweze kulipia kadi zao za wanachama ili kumpa jeuri Engineer Hersi pale anapomface mchezaji awe na uhakika kwamba mimi kwenye akaunti yangu nina kiasi kadhaa cha pesa, naenda kuongea na mchezaji ambaye mimi namuhitaji kwa sababu nina jeuri ya benki iko vizuri. Tulipie kadi za wanachama ili tuweze kuhamasisha, tuweze kupatia jeuri uongozi na kabineti ya Young Africans kuweza kuleta wachezaji wazuri watakaopelekea baadhi ya vilabu kutoleta timu uwanjani.
Madam Eliza, asante.
Shukrani sana.